MCL Digital.
Kikao cha fedha, lakini pia kikao cha baraza la madiwani Serengeti, wamekataa kupitisha malipo na kuridhia taa hizo zitumike katika stendi yetu ya mabasi. Waheshimiwa madiwani wana uelewa wa kutosha juu ya ubora wa hizo taa wakilinganisha na ambazo zimewahi kufungwa katika mji wetu wa Mugumu, na gharama ya taa hizo imeonekana ni kubwa. Taa moja ya sola imeongezeka kutoka 1,500,000 ambazo zimefungwa katika mji wa Mugumu, ambazo pia mwanga wake ni mzuri ukilinganisha na hizo ambazo zimefungwa stendi mpya ya mabasi zenye mwanga hafifu, na bahati mbaya sana zilizofungwa katika mji wa Mugumu ambazo ni za gharama nafuu 1,500,000 na ambazo ziliridhiwa na vikao zimekuwa tofauti kwa milioni 1, kwamba hizi zilizofungwa stendi ya mabasi zenye mwanga hafifu zina gharimu moja 2,500,000. Vikao vya madiwani na ambavyo mimi navisimamia tumesema taa hizo kwa sababu zilikuwa kwa majaribio, hatuko tayari kuzikubali, badala yake zifungwe zile zenye gharama ya 1,500,000 ambazo zimefungwa katika maeneo mbalimbali, zinajulikana, zina mwanga unaotosheleza. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani katika mkutano wa leo pia wamesisitiza jambo hilo, hawawezi kuridhia kupitisha malipo yake.
Taa hizo. Unazungumziaje swala hili?
Kwa mwaka wa fedha wa 2019-2020 tulikuwa tumekusudia kununua taa 6 kwa ajili ya kuboresha mwanga katika barabara za Mugumu mjini, lakini ikiwepo stendi mpya ya mabasi. Na tulifanya mazungumzo na kampuni ya Quality Solar ambao walikuja kuleta taa hizo, lakini hizo taa zimefungwa na zipo kwa ajili ya majaribio, na bado tunaendelea na mazungumzo na supplier huyo mtali yetu, hiyo kampuni, na hizo taa mpaka sasa hazijalipwa hela zake, na tutaendelea kuona kama hizo taa hazikizi ubora na kama zitakuwa hazijakidhi ubora tutazikataa na tutamrudishia. Lakini mpaka sasa hizo taa hazijalipwa, kwa hiyo hakuna hela ya halmashauri ambayo imeshalipwa kwa ajili ya kulipia taa hizo, ila zimekuja kwa ajili ya majaribio, na hayo majaribio bado tunaendelea kuangalia kama zitakuwa zinafaa, na kama hazifai basi tutamrudishia ili alete taa zinazofaa kama zilizotangulia.
Kuhusu taa ambazo zilikataliwa na kikao cha baraza la madiwani ni kwamba tumejenga stendi mpya ya mabasi kwenye mji wetu wa Mugumu, na alikuwepo mkandarasi ambaye alileta taa akafunga kwa ajili ya majaribio, lakini baada ya kamati ya fedha, kazi na mipango kufanya ziara pale, tulikuta taa zile hazina ubora, kwa maana hazitoi mwanga, na sisi lengo letu ni kutoa mwanga kwenye stendi ile wakati wa usiku. Lakini zipo taa ambazo tuliwahi kununua awali kwa bei ya chini ambayo ni 1,500,000 kwa moja, zinafanya kazi vizuri. Kwa hiyo tukawa tumeagiza kwamba zile ziondolewe na badala yake ziletewe kama zile za awali.
Subscribe MCL Digital.